Na katika Mshike Mshike Viwanjani, Injinia Soma hiyo, ambapo tunakwenda katika habari za kimichezo hususan FA, ambapo leo hii kampuni ya Azam Media Limited kupitia mkurugenzi wake mtendaji Tido Mhando leo imezindua rasmi matangazo ya moja kwa moja ya kombe la FA ya England maarufu kama Emirates FA Cup. Uzinduzi huo umefanyika mbele ya waandishi wa habari katika ofisi za Azam TV zilizopo Tabata jijini Dar es Salaam. Huu ni wakati wa watazamaji wa Azam TV kulipia ving'amuzi vyao ili waweze kutazama mechi hizo za Emirates FA Cup kwa lugha ya Kiswahili na uchambuzi mahiri kabisa kutoka kwa wachambuzi wetu. Mechi ya kwanza ya Emirates FA Cup itakuwa ni Januari 4 mwakani, ambapo Tranmere Rovers watacheza dhidi ya Tottenham Hotspur kuanzia saa 4:45 usiku.
Na kwa hiyo tuna furaha sasa kubwa kueleza kwamba pamoja na kwamba hatujaweza kupata English Premier League, lakini tuna uhakika siku moja tutaweza kuwaonyesha iwe sehemu yetu. Sasa kuanzia tarehe 4 Januari mwaka 2019 tutaweza kuonyesha the Emirates FA Cup. Haya ni mashindano ya mtuano ambayo yanaendelea Uingereza ya ligi, ukiacha yale ya ligi, haya yanakuwa ni mengine muhimu na kwa kweli maarufu sana duniani, na mashindano ambayo unaweza kusema kwamba ndio kongwe zaidi duniani, mashindano ya ushindani yanayofahamika ya FA yamekuwepo sasa karibu miaka 150 tangu mwaka 1871. Ni mashindano ambayo ushindani wake unaleta karibu kabisa timu zote zile bora za Uingereza. Tumepewa haki ya kuonesha mashindano haya yote, na sisi tumeyachukua na tunawaahidi wa Tanzania kwamba tutafanyia haki mashindano haya. Sio tu kwamba tutayatangaza kwa lugha ya Kiingereza kama yatakavyokuja, lakini kama vile ambavyo tumeweza kuyajenga La Liga, tumeamua pia vile kuyatangaza haya kwa lugha ya Kiswahili. Tutaweza kuwaunganisha washabiki wa mpira waweze kuungana na washabiki wengine pote. Mashindano haya tumepewa rights hizi kuyaonyesha katika nchi zote za Afrika Mashariki na Kati pamoja na Malawi na Zimbabwe. Kwa hiyo watu wa Kenya, washabiki wa kandanda wa Kenya, wale ambao wana vingamuzi vya Azam TV sasa watakuwa wanapata cha ziada. Mashabiki wetu wa kandanda kule Uganda vivyo hivyo, Rwanda pia, Burundi na kama nilivyosema Zimbabwe na Malawi. Na hapa Tanzania ndio penyewe. Mashindano haya kama nilivyosema yanaanza tangu tarehe 4 Januari. Timu zote bora zile kubwa zinazofahamika Uingereza zinashiriki katika mashindano haya, na kwa bahati nzuri, pamoja na kwamba mchujo wake ulishaanza, katika kiwango hiki timu zote kubwa zinashiriki tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, mfululizo wa awali wa mashindano haya ambayo tutaonyesha katika kupitia channel zetu za Azam Sports 2 pamoja na Azam HD.
Baada ya habari hizo njema, mwanachama na shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Liverpool ya England ambayo inashiriki michuano ya Emirates FA Cup, Saidi Hamisi maarufu kama Muchacho amesema anaipongeza sana Azam TV kwa kuanza kuonyesha mechi za michuano hiyo. Muchacho amesema ana imani kubwa timu yake ya Liverpool itafanya vizuri katika michezo yake ya ugenini dhidi ya Wolves Januari 7 mwaka huu.
Kwanza tumefurahi sana kusikia kwamba Azam TV wataonyesha mashindano ya FA Cup. Kwa muda wa miaka mingi ilikuwa hatuyaoni mashindano haya. Kwamba tumefurahi kwamba kusikia kwamba Azam TV wataonyesha mpira hii mpaka fainali. Wallahi kwa kweli kwa sasa hivi Liverpool maana wako ni vizuri na kikombe hiki miaka mingi tumekikosa cha FA Cup. Na nafurahi kama tutafanya vizuri na kuweza kuchukua kikombe hiki cha FA. Mimi kwa kweli timu nzima nawapenda, lakini huyu bwana nimemkuwa nampenda zaidi. Mo Salah, Mo Salah, hata tutakushangilia jioni tukija tukifika pale Anfield, watu wote wanachama wote wapenzi na wote, nyimbo ni hiyo hiyo, Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah. Emirates FA Cup, mambo yote Azam TV, Azam TV, Azam TV.
Leo tupo katika uondo huo wa FA ya Uingereza, na muda mfupi tu baada ya Azam TV Kutangaza kuwa na haki ya kuonyesha mubashara mechi zote za Emirates FA Cup kutoka England, wadau mbalimbali wa soka mkoani Mara wamepokea kwa mikono miwili taarifa hiyo, taarifa ambayo inaletwa kwenu na Augustine Mgendo ambaye amehojiana na wadau hao.
Sisi kama wadau wa mpira katika Tanzania tumependa programu hiyo kwa sababu itatupa fursa nzuri ya kuweza kufuatilia mashindano makubwa kama hayo, na ninafikiri wanakwenda mbali zaidi, wanaweza kutuonyesha mpaka ligi ya Uingereza. Hiki ni kitu kizuri kwa sababu wadau wa mpira tuna hamu ya kuona mengi yanayotendeka katika nchi za wenzetu, na sisi kama walimu tutajifunza, na wachezaji kama wachezaji vile vile watapata fursa ya kuona wenzao vipaji vinavyokwenda na namna ambavyo mpira wa kisasa unavyotakiwa kuwa.
Kwetu ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa sana kwetu, hasa sio wapenda soka, kwa sababu FA ni mashindano makubwa nchini Uingereza, na hii ni hatua mojawapo ya kutoka kwenye kuonyesha mashindano ya FA na kuelekea kwenye kuonyesha ligi kuu ya Uingereza. Kuna mashindano mengi yanaonyeshwa Azam kama ligi ya Hispania, tunaangalia ligi ya Tanzania, lakini pia tunaangalia ligi ya Belgium. Hizi ligi zote kwetu sie ni fursa.
Wamefanya jambo moja zuri sana na ambalo kila mtu anayefuatilia mashindano ya FA Uingereza atakuwa anafuatilia, kwa sababu kwanza mwanzoni ilikuwa ni DStv tu ndio wanaonyesha, lakini sasa hivi kama Azam wanaonyesha na wamepata hicho kibali, itakuwa imetusaidia na imeturahisishia wananchi wengi kutizama FA ya Ulaya na kutizama Azam kwa kuwa na idadi ya watu wengi, especially hata vijijini. Sasa hivi Azam inafikika na kila mtu ana uwezo wa kuiona.
Na huko Tanga, wadau wa soka mkoani humo wamepongeza uamuzi uliofanywa na Azam TV wa kuonyesha mbashara mechi za Emirates FA Cup ya England. Mwenzetu Mariam Shedafa amefanya mahojiano na baadhi ya wadau mkoani humo.
Unajua ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa hamu, sababu tulisikia kama kuna mpango kama huo, lakini kusema kweli mimi binafsi imenifurahisha sana, na kwa sababu mimi ni mdau wa soka, ni kiongozi wa mpira, nimefurahi kusema kweli kupita maelezo.
Kwanza mimi nipende kuipongeza Azam, imekuwa ikituburudisha na tunafurahia uwepo wake. Sisi kwa kweli ni wapenzi wa EPL. Watanzania wengi ni wapenzi wa EPL na wanaipenda. Lakini sasa Azam kitendo cha kuisogeza FA nyumbani imekuwa ni kitendo kizuri sana.
Kwa upande wangu mimi Azam nimefurahi sana kwa kuleta kombe la FA kwenye king'amuzi cha Azam. Ni kitu kizuri sana na kimenifurahisha na kitanifanya yani kila siku niwe nafuatilia hiyo ligi. Na ningefurahi sana 2019 wangetuonyesha ligi ya Uingereza, ingekuwa vizuri sana. Ile kwa kuleta huu mpango wa kuonyesha kombe la FA ni kitu kizuri sana, ni mojawapo huku tunakoenda ligi ya Uingereza tunaweza tukaiona kwenye Azam.
Na huko Iringa, wadau wa michezo nao wamepongeza hatua hiyo ya kuonyesha mubashara. Tupate taarifa zaidi kutoka huko Iringa.
Ya, I said umepokea vizuri sana Azam kurusha mechi za FA. Mkoa wa Iringa Azam mnawakilisha vizuri sana. Kwa mfano sasa hizi imetuletea burudani nzuri zaidi ya kurusha mechi za FA. Lakini kwa sababu kingamuzi cha Azam ndio burudani nyumbani, mngetuletea na EPL, kwa sababu mkituletea na EPL mtakuwa mmemaliza kiu zetu zote. Pale Uingereza unajua tena tuna timu yetu ambaye ndo wazee wa pasi duniani, Arsenal. Msione kama tunavurunda, tutarudi kwa kasi, wenyewe mtachoka.
Kwanza niwapongeze au niseme tunashukuru kwa hilo, kwa sababu ni mechi ambazo ilikuwa inafika kipindi tunatoka usiku tunaenda kuangalia, afu kwenye hiyo nini vingamuzi vingine ilikuwa zinaonyesha usiku sana. Kwa hiyo sasa hivi ipo nyumbani sebleni, nafikiri tutaiona kwa ukaribu, tutaiona vizuri yani. Namaanisha hivyo yani itakuwa safi kwa sababu imeletwa nyumbani, tutaiangalia mwanzo mwisho, kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunachagua mechi wakiwa wanacheza Manchester United peke yake ndio nilikuwa naweza kwenda kuangalia.
Hayo basi ikiwa ni Muonekano ama chanya mapokeo hayo ya wadau tofauti tofauti kutoka katika maeneo tofauti hapa nchini kuhusiana na FA ya Uingereza kuonyeshwa katika kingamuzi cha Azam, na itapatikana katika channel ya 105 HD na 106 Azam Sports 2 ambapo utaweza kupata michezo hiyo. Tutoke katika taarifa hiyo. Klabu ya soka ya Simba imesema imeshaanza kuzitazama timu pinzani ambao wamo katika kundi moja katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Pia ipo katika mchakato wa kusikiliza maoni ya kocha wao mkuu ili kuyafanyia kazi hasa katika eneo la usajili. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Ahmed Hali.
Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Crescentius Magori amesema klabu yake imeshapata mikanda ya video ya timu pinzani katika kundi D ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kundi D, Simba imepangwa na timu za Al Ahly ya Misri, AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na JS Saoura ya Algeria.
Tumeshapata tayari mikanda kwa timu zote ambazo tunacheza nazo, kwa sababu siku hizi teknolojia inaturahisishia. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi ataipitia hiyo mikanda, ataangalia jinsi gani ambavyo timu zinacheza, kwa game za away zinacheza vipi, game za nyumbani zinacheza vipi, kwa sababu timu zote zimecheza. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea, mwalimu anafanyia utafiti zaidi kuweza kuangalia tupambanaje. Lakini pia mwaka huu unajua muda ni mchache sana kwa sababu ya crash program ya CAF, kwamba Champions League hii inatakiwa makundi haya tunaanza Januari hii tarehe 11, 12, ikifika hapo Mei bingwa ameshapatikana. Ili tuende kwenye mfumo wa kififa, mfumo wa kiulaya. Kwa hiyo badala ya kuanza Januari mpaka Novemba imekuwa ni crash program, mechi zimekuwa zimesongamana sana. Ni changamoto kwa vilabu, lakini tayari tushafanyia kazi mambo ya kiufundi, mwalimu ameshapata mikanda kwa timu zote ambazo tunacheza nazo. Naamini mpaka tunafikia mechi ya tarehe 12 kucheza na Algeria tutakuwa tuko vizuri.
Kuhusu mipango ya usajili kuelekea hatua hiyo ya makundi, Magori amesema wanasubiri taarifa ya kocha ili waweze kufanya kazi katika kuimarisha kikosi chao. Magori pia amekanusha mipango ya kumsajili mshambuliaji Walter Bwalya wa Nkana FC.
Tutamsikiza mwalimu. Leo nilikuwa na maongezi na mwalimu asubuhi, tumepanga kesho tutakutana naye kuhusu masuala ya ufundi. Ameona baadhi ya wachezaji Tanzania, ameona baadhi ya wachezaji nje ya nchi. Kama atakuwa na mapendekezo ya kuweza kuimarisha kikosi chake kabla ya hizo mechi atatuambia. Kama hatakuwa basi tuendelea timu hii, lakini ripoti hiyo ya mwalimu tutapeleka kwenye bodi Jumamosi kuweza kujua kitu gani cha kufanya. Sijawahi kusikia hata siku moja mwalimu akimzungumzia mchezaji wa Yanga. Sijui, labda kama yupo, sijawahi kusikia hata siku moja akimzungumzia mchezaji wa Yanga. Lakini sidhani kwa washindani waliopo kama Yanga ambaye anacheza kutafuta ubingwa wa Tanzania anaweza kumruhusu mchezaji wake sasa hivi kuja kuchezea Simba. Lakini ngoja tumsikize mwalimu, tusizungumze mambo hayo mwalimu hajasema. Lakini sijawahi, nimekaa naye vikao vingi sana kuzungumzia mpira, sijawahi hata siku moja kusikia akizungumzia mchezaji wa Yanga. Hivi ni vitu vilitungwa tu. Walter Bwalya hatujawahi kumuongelea sisi, kwa sababu kwanza Walter Bwalya ameshacheza mashindano haya ya Afrika. Kwa hiyo haiwezekani kwa kanuni tena kwa msimu huu Walter Bwalya atoke kucheza Nkana aje kucheza Simba kwa msimu huu. Kwa hiyo hakuna mtu ameongelea Walter Bwalya. Kama Walter Bwalya atazungumziwa labda kwenye dirisha kubwa kwenye season mpya, lakini kipindi hiki hawezi kuzungumziwa kwa sababu hawezi kusajiliwa kwa sasa hivi.
Na kuhusu tetesi za mshambuliaji wa Simba Emmanuel Arnold Okwi kutakiwa na klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, Magori amesema bado hawajapokea taarifa rasmi kutoka kwa klabu hiyo.
Ni kweli walionyesha interest club moja South Africa, lakini mpaka sasa tunazungumza hawajaleta formal offer, na ukileta bodi itafanya maamuzi kuhusu Emmanuel Okwi kwa sababu Okwi ni mchezaji ambaye amefanyia Simba mengi sana. Tutaangalia pia mashindano yatukabili na kocha ataweza kutoa assessment yake kama mruhusu la, na akimruhusu replacement yake iwe nani ambaye atakuja kuziba pengo. Lakini mpaka sasa hatujapata offer maalum kwa klabu hiyo South Africa ambayo iliyofanya maongezi ya mdomo, lakini hawajaleta offer kamili kuhusu Emmanuel Okwi.
Huyo basi ni Magori pamoja na taarifa hiyo. Wakati huo huo, Magori amesema Simba imeumia sana baada ya kuaga mapema katika michuano ya Azam Sports Federation Cup, lakini amesisitiza kwamba bado wapo katika mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwa kweli sisi kama Simba tukufurahishwa kabisa na kile kilichotokea siku ile. Najua mwalimu alibadilisha timu kwa sababu ya kuwapa nafasi wengine, lakini pia kuweza kupumzisha wachezaji wake ambao wamecheza mechi nyingi. Lakini kilichotokea ndio hicho, ndio mpira wenyewe ulivyo. Kila tournament yote lazima kuwe na surprise package. Surprise package mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana ni Simba kutolewa na timu ambayo daraja la kwanza. Lakini ni hapa na Simba bado na nafasi.
Ubingwa haujaisha, tuko kwenye mapambano ya ubingwa. Lakini pia kuna nafasi nategemea tukifanya vizuri kwenye Champions League tukaingia mpaka semi, tukawa na pointi za kutosha, Tanzania inaweza pia kaingiza timu mbili badala ya timu moja, kuna nafasi hiyo. Lakini kwamba ubingwa umeisha, ubingwa haujaisha kwa sababu hata raundi ya pili haujaanza. Raundi ya pili na mechi nyingi sana. Kwa hiyo nategemea vita bado ni vikubwa sana vya ubingwa, wala havijaisha, ndio kwanza vimeanza.
Magori wa Simba akitoa ufafanuzi kuhusiana na timu yake. Sana tumerejea tena. Bodi ya Ligi Tanzania imefanya mabadiliko madogo katika baadhi ya michezo itakayohusisha klabu za Simba, Yanga, Azam FC na Mtibwa ili kutoa nafasi kwa timu hizo kushiriki michuano ambayo wamealikwa ikiwemo Kombe la Mapinduzi. Ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Boniface Wambura amezungumza na Mshikemshike Viwanjani juu ya mabadiliko hayo katika michuano hiyo.
Tulikuwa tuna mechi tarehe 2, ilikuwa ni mechi ya Azam na Yanga. Hiyo tumeiondoa kwa sababu timu zote mbili zinakwenda kwenye Mapinduzi Cup. Lakini vile vile tumeondoa mechi ya Simba na Mtibwa ya tarehe 3, sababu Simba nao wanakwenda kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hizo mechi tutazipangia tarehe nyingine. Lakini vile vile hatujataka kudisturb fixture yote kwa sababu vile vile fixture itategemea na ushiriki wa timu hizo tatu za Tanzania bara kwenye Mapinduzi Cup. Iwapo zitakwenda mpaka fainali, tutaangalia ratiba inakaaje, lakini kwa bahati mbaya zikitoka mapema, maanake kuna fixture zao ambao watalazimika kuzicheza. Lakini kama bado nilivyosema kwamba bado tutakaa kuangalia fixture ya Simba jinsi ilivyo na ushiriki wao wa Champions League, sababu kwenye fixture kama ya Simba tunaangalia itinerary yao inakuwaje wanapoenda kucheza mechi ya away, wanatarajia kuondoka wakati gani na kurudi wakati gani, ili kuona tunawekea mechi zao katika kipindi gani. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo tunaliangalia sasa hivi kwa upande wa ligi kuu.
Wakati huo Wambura amesema mwaka 2018 unaomalizika leo umekuwa ni wa mafanikio katika soka la Tanzania kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita katika medani ya kimataifa kwa ngazi ya klabu na soka la vijana kwa timu za taifa za wanaume na wanawake.
Kwa wao Simba kutoka hapa kwenda kucheza hatua ya makundi, maana yake inaonyesha kwamba ligi yetu iko vizuri na wao ni mabingwa ambao wanastahili, na hiyo haina ubishi kwamba hata hii huo uwezo walioonyesha kwenye CAF Champions League wameingia kwenye hatua ya makundi inatokana na ushiriki wao kwenye ligi. Kwa hiyo kipimo chao kikubwa ni ligi, wanacheza ligi ndio wanapata hizo fitness, hizo tactics za kwenda kufanya vizuri kwenye Champions League. Kwenye msimu huu hicho cha kwanza cha kwetu sisi cha kujivunia. Lakini cha pili kwenye mpira kwa ujumla, ukizungumzia mpira kwa upande wa mpira Tanzania tumepata mafanikio makubwa kwenye mashindano ya vijana. Tunaona timu ya under 17 imechukua mashindano ya ubingwa wa CECAFA, mwaka huu imeenda imechukua ubingwa wa COSAFA. Timu ya wanawake utaona imechukua ubingwa wa CECAFA, Twiga Stars, lakini imeenda vile vile imechukua ubingwa wa All Africa Games ya East Africa ambayo ilichezwa Burundi. Kwa hiyo kwenye mpira na sisi tunaamini kabisa uwekezaji ambao unafanyika kwenye mpira wa miguu wa vijana ndio utaleta matokeo kwenye mpira wa miguu wa Tanzania. Hiyo.
Huyo basi ni Wambura. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inataraji kuendelea hapo kesho Jumanne kwa mchezo mmoja tu kutoka wakatinisha wenyeji KMC dhidi ya Africa Lyon. Mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni na utaonyeshwa mubashara na channel ya Azam Sports 2 kuelekea katika ikiwa ni siku ya kwanza ya mwaka mpya. Ikiwa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara na pointi 50, Yanga imesema sababu ya wao kuwa katika nafasi hiyo licha ya hali ngumu ya fedha walionayo ni umoja na mshikamano miongoni mwao. Haya ndiyo yamezungumzwa.
Tena nashukuru wachezaji. Wachezaji wangu naliwaambiaka kama mnawaza, naliwaambiaka wachezaji wangu tuliwatia ndani ya program mkichwa wao ile wanasema Kifaransa, ils sont programmés pour faire ça. Biko na program mkichwa yenyewe wanapashwa kufanya hivi. Naliwaambiaka ku conference moja hivi, nikasema wakati tulikuwa Morogoro, naliwatia wote mu laptop, wote wanapashwa kuwaza namna moja, wanawaza namna moja. Na leo hii haina sema sababu tunashinda mechi 10 na ngapi na sita, Njoo asema oh hivi na hivi. Haina hasard. Il n'y a pas d'hasard. Haiko asema ni bahati. Hakuna kitu ya bahati. Ni programu yetu tulipanga.
Basi ni kocha wa Yanga. Wakati michuano ya Kombe la Mapinduzi ikianza hapo kesho huko visiwani Zanzibar, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema anatarajia kupeleka kikosi cha ushindani katika michuano hiyo, huku akitoa angalizo juu ya sababu za kutowajumuisha baadhi ya nyota wake wa kikosi cha kwanza.
Timu ya itaenda Mapinduzi, itakuwa timu nzuri, itaenda Mapinduzi. Haina sema tunakataa kucheza Mapinduzi. No, Mapinduzi timu itaenda, tutacheza timu nzuri itacheza Mapinduzi. Me ila tunapaswa kuangalia nani ataenda, nani anayepakia kumpango wetu wa kusaidia kwa ile objective yetu tunayo sasa. Unasikia? Njoo vile timu yenyewe itaenda kweli, kutakuwa wachezaji wengine, inaweza kuwa nikasema huyu bwana huyu akaenda itakuwa problem kwetu juu ya mechi inakuwa mingi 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 mingi, akaumia. Hii njia tulitakula tuisahabu.
Huyo basi ni kocha wa Yanga, na wapinzani wao katika ligi ya Tanzania Bara Simba wenyewe wataondoka siku ya Jumatano Januari 2 kwenda katika michuano hiyo huko Zanzibar kushiriki michuano hiyo ambayo nayo itawaweka kama kambi kujiandaa na michuano ya Afrika. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo wakati kesho ikiwa ndio michuano hiyo inaanza hapo Zanzibar katika michuano ya kombe ikiwa ni mchezo wa kwanza utapigwa hapo kesho na utazikutanisha timu za KVZ ya Zanzibar dhidi ya Malindi pia ya visiwani humo. Mchezo huo wa ufunguzi utachezwa kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar na utaonyeshwa mubashara na Azam Sports 2 channel yako hiyo 106 saa 10 na dakika 15 jioni kupitia channel hiyo ambayo inapatikana katika kingamuzi cha Azam TV kuelekea katika michuano hiyo ya Mapinduzi. Hiyo ikiwa ni michezo ya na basi, na kutokana na michezo hiyo ya mshike mshike kwa siku ya leo ni mwaka wa kumalizia. Hii ni siku ya mwisho tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2018. Na sina budi kukuaga katika muda huu mchache uliobaki kabla ya kukaribisha mwaka mpya 2019. Nikutakia tu uangalizi mzuri kabisa wa vipindi vinavyoendelea vya Azam, na kuanzia sasa basi kutakuwa na vipindi tofauti tofauti kukaribisha mwaka 2019. Hivyo basi using'oke katika luninga yako kuweza kushuhudia shamra shamra kibao zinazotaraji kuja live kutoka hapa Azam, ukiwa ni usiku mzuri kabisa. Hivyo basi usitoke. Siku njema.